Kiungo Mnigeria aandaliwa mkataba Yanga. Uongozi wa Yanga tayari umewapa jina la kiungo wakati wa timu ya Rivers United Morrice Chukwu kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa mwishoni mwa msimu huu, na unaambiwa amekabidhiwa mkataba wa awali wa miaka 2 kwa ajili ya kujiunga na Yanga. Kiungo Mnigeria aandaliwa mkataba wa miaka 2 Yanga. Kiungo huyo Morrice Chukwu mwenye umri wa miaka 20 katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Rivers United alionyesha kiwango kizuri ambacho kilipelekea kocha Nasreddine Nabi kuongea naye mara baada ya mpira kumalizika. Kocha Nabi alionekana kuzungumza na mchezaji huyo kwa dakika 2 akiwa na meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison baada ya mpira kumalizika na kuwashtua watu wengi wakiamini kuna jambo lilitokea, ambapo meneja wa Yanga Walter Harrison alionekana akichukua namba ya mchezaji huyo akiamuliwa na kocha Nasreddine Nabi. Chanzo chetu cha kuaminika cha ndani kutoka ndani ya Yanga kimeliambia gazeti la Champion Jumatano ambalo limetoka leo hii juu ya suala la mchezaji huyo tayari kupelekewa kwa uongozi wa Yanga kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa na kufuatilia mwenendo wake kwa ujumla ili ujiridhishe juu ya uwezo wake, ambapo tayari unaambiwa viongozi wa Yanga umepewa maagizo na benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi, mchezaji huyo aandaliwe mkataba mpya wa miaka 2 kwa ajili ya kuweza kutua katika dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu ujao. Na nukuu, tayari uongozi umepelekewa jina la mchezaji huyo kutokana na uwezo mkubwa ambao ameuonyesha mchezaji huyo katika michuano ya kombe la shirikisho iliyofanyika msimu huu. Benchi la ufundi limependekeza kuendelea kufanyiwa maangalizi juu ya maendeleo yake huko nchini Nigeria kwa kujiridhisha kabla ya kupewa mkataba wa miaka 2 katika dirisha kubwa la usajili. Kiufupi, benchi la ufundi wamevutiwa na uwezo wa mchezaji huyo na ndiyo maana utaona baada ya mchezo kumalizika walikwenda kuzungumza naye, na hii sio mara ya kwanza kutokea. Imewahi kutokea kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuja kwa kuongea na benchi la ufundi ambalo uongozi wa Yanga unaamini kwa asilimia kubwa walifanikiwa kufanya mambo mazuri ndani ya Yanga. Kiufupi, tunatarajia mambo mazuri katika dirisha kubwa kwa kuwa kuna wachezaji tayari wameshakabidhiwa kwa benchi la ufundi akiwemo Morrice Chukwu ambaye ameonyesha kiwango kizuri kabisa ndani ya michuano ya shirikisho msimu huu, alisema kiongozi huyo ambaye ni chanzo cha ndani cha gazeti la Champion ambalo limetoka leo Jumatano. Kiungo Mnigeria Morrice Chukwu tayari ameshakabidhiwa mkataba wa awali wa miaka 2 kuja kuitumikia Yanga. Ni swala la yeye kuusoma na kujiridhisha zaidi. Tayari Nabi hataki masiara. Kupitia michuano ya kimataifa, kocha Nasreddine Nabi amekuwa licha ya kuiangalia Yanga ifanye vyema, lakini amekuwa akiwaangalia wachezaji wa wapinzani wao ili kuweza kupata wachezaji wapya wazuri katika usajili wa dirisha kubwa.